Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, dhamana na utume wa waamini walei ndani ya kanisa kwa namna pekee ni matunda ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani unaobainisha wito, utume na dhamana ya waamini walei katika kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa ufalme wa Mungu unaofumbatwa katika misingi ya haki, amani, upendo na mshikamano wa dhati. Waamini walei ni wadau pia katika ujenzi wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Waamini walei ni mhimili mkuu wa kanisa, kwani wanaitwa kutekeleza ukuhani, unabii na ufalme wa Kristo Yesu katika maisha na utume wao kama sehemu ya mchakato wa kuyatakatifuza malimwengu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema walei kama washiriki wa huduma ya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, wanayo nafasi hai katika maisha ya kanisa na katika utendaji wake. Ndani ya jumuiya za kanisa matendo yao yanahitajika sana kiasi kwamba pasipo haya hata utume wenyewe wa wachungaji huwa hauwezi kufikia mafanikio kamili. Mababa wa kanisa wanasema umefika wakati wa kuiangalia ya mbeleni kwa matumaini zaidi ili kukabiliana na matatizo pamoja na changamoto na fursa zote zinazoendelea kujitokeza miongoni mwa waamini walei ndani ya kanisa Katoliki kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi, ili waendelee kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Kimsingi wanaitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo mintarafu uhalisia wa maisha na wito wao. Waamini walei daima wajibidiishe kuchota utajiri na amana ya maisha yao ya Kikristo kutoka katika neno la Mungu, sala, sakramenti za kanisa pamoja na mafundisho jamii ya kanisa, dira na mwongozo wa jinsi ya kuyatakatifuza malimwengu. Waamini walei wakiwa wamepyaishwa kutoka katika undani wa maisha yao, wanaweza sasa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma, upendo na msamaha wa Mungu, watu wenye uwezo wa kusikiliza kwa makini na kujibu kilio cha maskini wanaowazunguka, watu wanaoweza kuendeleza majadiliano katika ukweli na wazi, ukarimu na upendo kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Mwenyezi Mungu apewe kipaumbele cha kwanza katika sera na mikakati ya shughuli za kichungaji maparokiani na majimboni. Kwa njia hii waamini walei wataweza kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Kumbe mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi hauna budi kusimikwa katika utamadunisho, liturujia na ushiriki mkamilifu wa watu wa Mungu katika maisha na utume wa kanisa. Kanuni auni, ushirika na umoja wa watu wa Mungu ni muhimu kupewa uzito wa pekee kwa kukazia malezi awali na endelevu. Kanisa la kisinodi liwahusishi na kuwashirikisha watu wote wa Mungu bila ubaguzi. Malezi na majiundo ya awali na endelevu kuhusu dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa ili kujenga miundo mbinu itakayoliwezesha kanisa barani Afrika kutembea bega kwa bega na kwa ushiriki mkamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi hauna budi kufumbatwa katika tunu msingi za maisha ya watu wa Mungu: uhai, utu, heshima na haki msingi za binadamu, pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Katika mahojiano maalumu na Mama Oliver Luena aliyewakilisha jumuiya ya wanawake wa Katoliki wa Tanzania WAWATA katika maadhimisho ya sinodi ya maaskofu barani Afrika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 6 Machi 2023, katika mahojiano maalum na Radio Vatikani ana haya ya kusema.
Moja lililojitokeza katika kikundi ambacho mimi nilikuwa nashiriki kuhusu mambo ya wanawake na maamuzi au kuchukua majukumu ya kuwawezesha watoe maamuzi. Walitoa mfano akasema, utakuta kwa mfano kwenye halmashauri za parokia nyingi sana duniani, wenye viti atakuwa mwanaume, makamu wa mwenyekiti mwanaume. Sana sana nafasi ambayo watampa mama huyu labda ni katibu, na mara chache labda mtu za fedha, lakini nafasi zote muhimu wanachukua wanaume. Nini ningependa kusema hivi, katika maisha yangu nimeshuhudia parokia ambazo mwanamke alipewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri za walei. Parokia hizo zilishamiri vizuri sana kiroho na kimaendeleo. Muhimu ambacho tulichangia sisi kwenye kundi ni kusema kwamba mara nyingi, huu ni wito sasa nataka kutoa kina mama. Mara nyingi akina mama wanafikiri hii kazi ya kuongoza ni ya wanaume, lakini shughuli za maendeleo ya kanisa letu sio za wanaume peke yao. Nafasi yako mwanamke ni muhimu sana. Ukichaguliwa usiseme hapana, sema Mungu, nini hapa ni chombo chako, nitumie. Mungu atakupa uwezo na sali, Mungu atakuongoza. Lakini napenda kusisitiza kwamba na Katika ngazi zetu hizo vile vile kuna ile nasema, wanawake bwana hawawezi, hawawezi. Wapeni nafasi, utaona miujiza. Wapeni nafasi, utaona watakavyoweza kufanya vizuri. Lakini kama unawavuta na kusema hawa nini, sisi wenyewe tunajivuta kwamba siwezi, na kweli utajenga kitu ambacho kitafanya usiweze. Natoa wito kwa sisi wenyewe wanawake kukubali kwamba tuna wajibu wa kuhusika katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Tukiitwa tuitikie, na tukichaguliwa tukubali, na tujifunze kuwa viongozi.
Mchango wa wanawake wa Katoliki katika maisha na utume wa kanisa
Ni mkubwa sana na unahitajika sana, kwa sababu mama Mkatoliki akitambua wajibu wake kuanzia katika familia, jumuiya, parokia, ana mchango mkubwa sana kwa sababu ya vipaji vyake kama mwanamke. Tusifikiri kwamba kuwa padre ndio kazi yenyewe. Kazi ya mapadre yani inatokana na mama huyu ndani ya nyumba. Mama Mkatoliki aliwezaje kuiweka familia yake pamoja? Aliwezaje kuwafundisha watoto wake Injili na ibada na kusali? Na sasa akiunganika na wanawake wenzake, tuna vipaji mbalimbali ambavyo tunaweza kuchangia kanisani, kwenda kwenye jumuiya zetu, ili kanisa liweze kuwa hai, liwe imara, liweze kuwajibika. Hata katika mambo ya uchumi, akina mama tuna nafasi kubwa sana ya kutegemeza kanisa letu. Kwa Tanzania ni mifano hai mingi sana. Hata katika mashule yetu, hata katika afya na vitu vingi, mwanamke ana nafasi, ana vipaji na mang'amuzi mengi sana. Yeye ndio mzazi, anaujua uchungu wa mtoto. Na nyinyi wote mapadre, maaskofu, ni watoto wa akina mama hawa, umeelewa? Kwa hiyo ni muhimu sana mama huyu awezeshwe, empowerment ya mwanamke, formation yake iwe imara, aweze vile vile na yeye kuwa nguzo imara katika familia. Tuseme tu wanaume wa Katoliki nguzo imara, wanawake wa Katoliki ni nguzo imara zaidi kwa sababu ya nafasi yao kama mama anayemfuata Mama Bikira Maria aliyewajibika katika familia ya Nazareth.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, shukurani zangu za dhati zinamwendea Mama Oliver Luena kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Kutoka studio za Radio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.